Unajikuta NECTA eh? Majibu gani unayataka kutoka kwangu? Kwanza umenipa maswali gani mpaka uyatake majibu?
Mariam, nakuahidi ukinikubalia mimi nitafunga ndoa na wewe hapo hapo. Sitakuchezea Mariam, naomba unikubalie.
Kibona wa kufunga ndoa utakuwa ni wewe.
Vipi hali mpenzi wangu cha huruma? Mbona umeniita ghafla hivyo? Halafu mbona unaonekana kama una hasira? Kwema?
Sio kwema kabisa, sio kwema Alex. Yaani mwezi sasa, mwezi umeisha. Uliniahidi utanioa, halafu naona mwezi umeisha na siku zinazidi kwenda, halafu huko kimya tu. Mimi nimekuita hapa nataka tuachane leo Alex.
Na unanipigia kelele mbele ya watu. Kwa kipi kikubwa tulichokifanya? Hatujafuga hata kuku mimi na wewe. Halafu unakuja hapa mbele za watu unanipigia kelele eti tuachane. Ulishindwa kukaa kimya utulie utafute bwanako mwingine. Unaniita mimi hapa kuniaibisha.
Yaani nilijua tu, nilijua unipendi na huna mpango na mimi. Nilijua.
Sasa kama ulijua ni nini kinakufanya uniiteite kila saa vikao vikao, utafikiri tunataka tugawane mali za ukoo.
Na kwa taarifa yako nimeshapata bwana mwingine, tuna mpango wa kufunga ndoa. Karibu sana.
Fungeni hata mlango, sio ndoa tu. Aende tu kwanza, ananitia nuksi huyu mwanamke.
Mambo vipi shoga yangu? Mzima wewe? Mi mzima kabisa. Nipe habari shoga yangu, mambo yanaendaje huko? Yaani shoga yangu mambo hataeleweki. Yaani hapa nawaza namwaza kwanza huyo kibona wangu. Kaniahidi tu atanioa, lakini sioni hata mwelekeo. Shoga yangu, ni kama tu unajisumbua. Kwani unasema hivyo? Hebu niambie Mariam, kwani unaniambia hivyo? Shoga yangu, ngoja mimi nikwambie tu kweli. Kwanza hata huyo kibwana yako, mimi hapa sasa ananisumbua sana. Yaani amenitongoza kila siku ananiambia, "Oh, nikubalie nitakuoa, nikubalie nitakuoa." Ukweli sikwambia kwamba kibwana amenitongoza, lakini mimi nilikwambia, ni maana unateseka sana. Kibwana sio muuaji.